Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe katika Kristo, naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo.
My handsome, dark, very, I love you so much. I will always live to love you.
Shem, wampokea mwanamke huyu ambaye unamshika mkono wake kuwa mke wako wa pekee kama ilivyo sheria ya Mungu na ya serikali? Shem,
Ndio, nampokea.
wampokea mwanamume huyu ambaye unamshika mkono wake kuwa mume wako wa pekee kama ilivyo sheria ya Mungu na ya serikali?
Ndiyo, nampokea.
Hello everyone. Mr. and Mrs. Kavita.
Sawa. Tutakuwa.
Basi kuwa hiyo nini hiyo neti muone vizuri. Inawezekana amejificha huko ndani.
Tupige Shem makofi tafadhali.
Yeye. Basi nashukuru. Makofi.
Tumpatie makofi yake Shem, amemaliza kazi yake.
Makofi.
Yeah.
Na akimaliza na nyinyi mpige makofi eh? Makofi.
Aya, makofi kwake.
Sikia, kama mtu akubebea bibi harusi, babe. Nasikia ule anasema.